Karibuni sana. Mafuta, mafuta. Mafuta ya upako yanapatikana hapa. Mafuta, mafuta, nauza mafuta kwa bei rahisi sana.
Wewe ni nani na unauza mafuta ya aina gani na kazi gani?
Haya ni mafuta ya upako. Ukipakwa tu umebarikiwa, unaenda na amani ya Bwana. Mbona kama sauti zinafanana?
Hakika hata mimi naona zafanana. Kwani we ni nani?
Mimi ni Ndusu, lakini kwa jina la Kiyahudi naitwa Yuda Iskarioti.
Hakika mimi ni boya wananiita duniani na jina langu ya Kiyahudi ni Simioni Petro.
Wewe ndo Petro wa Yerusalemu?
Hakika ni mimi.
Ndevu umenyoa?
Sasa hivi nimebakia na uchebe tu.
Kama wewe ni Petro basi tumekutana wote wasaliti.
Umenikumbusha mbali sana ndugu yangu. Yaani ile siku jogoo tu alivyowika ukamsaliti jamaa.
Ha. Na wewe uliambiwa mbona hata kuongea kwako ni kama Bwana. Mbona hata kutembea kwako ni kama Bwana.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa sasa umeamua kuuza mafuta.
Nimeamua kujishughulisha na biashara ya mafuta. Nilipoiba pale Yerusalemu, nikaamua kuja nayo huku na nimeanzisha mtaji. Na wapaka watu wanabarikiwa, hawaendi kukanyaga mafuta tena. Wananipa jero, buku, 200, gwala, zote napokea.
Hakika hata duniani ukifa hutauona ufalme wa mbinguni. Sasa ndugu yangu, mimi huko nilipotoka mbona unauliziwa?
Ni nani huyo?
Hakika Musa mwenye fimbo ya ajabu anakuulizia na ameniambia nikwambie Kiingereza, I miss you so much.
Hivi Maria Magdalena yupo?
Yupo, nimemwacha Nazareti, anapambana na hali yake. Basi mimi sikuondoka hivyo. Mimi nilidandia gari la maparachichi nikajikuta nimetokea tu hapa nilipo.
Sasa wewe unajishughulisha na nini?
Ala, hakika biashara zetu zinakaribia kufanana, kwani mimi nauza jiki.
Jiki? Jiki ina kazi gani? We, jiki umeipata wapi?
Jiki nimeitoa Are you ready? Hour in the corner, Jesus coming. Mimi nilijiongeza zaidi, nilifungua kanisa langu na nikaweka jiki katika kanisa langu ili waumini wangu watumie kwa ajili ya kusafisha dhambi zao.
Jiki inasafisha dhambi.
Hakika inatakasha kabisa, lakini niliamua kuwaambia Wanubi nao watumie jiki. Basi nikawaambia tu wasukutue, lakini wao kujifanya kujiongeza 22 baada ya kusukutua wakameza.
Ina maana wewe ndo unatangazwa kwenye vyombo vya habari, uliwafyekelea mbali watu bila huruma.
Hakika ni mimi mwenyewe. Tazama meno yangu.
Ni kweli, ni wewe, nimeyaona. Vipi ile biashara yako uliokuwa unafanya Yerusalemu?
Ile biashara yangu ya matunda umenisikitisha sana sana sana. Umenikumbusha mbali. Basi ile biashara yangu ya matunda nilipeleka hekaluni nikaipanga kwa ajili ya kuuza. Yalikuwa yamebakia maparachichi 5 na nyanya chungu 2. Basi yule bwana akaja pale hekaluni akiwa na hasira sana, nisiyojua ile hasira alitoa wapi. Basi alikuja na bonge la kambakola. Haki ya Mungu, ile siku alituchalaza sana bakola.
Hujua hata hapa naweza akaja.
Huyo bwana.
Jesus is Lord.